Sukumwa na nini yale matrekta yale mabudoza yanamwagwa. Wanasema Wahindi wamewaita miungu yao, maana Wahindi wanaabudu miungu mingi sana ambayo imetengenezwa. Wanasema wameita ili waponye na corona. Corona imepiga sana India. Jamani, tuendelee kuiombea India kwa kweli, wanapita wakati mgumu sana, na kuendelea kumshukuru Mungu ambaye ametupatia neema hata ya kuwepo hapa. Haleluya jamani. Uelewe tu ya kwamba sehemu zingine hata nafasi ya kukusanyika kama hii haipo. Kwa hiyo wale wameamua, wanasema wanateketeza yale kwa sababu wameomba na hayajasikia. Nikasema hii sijui nayo ya kweli. Haya, wao wanaamini hivyo na wanasema hiyo miungu mingi inawasaidia watu kumjua Mungu wa ulimwengu Brahman. Wao wanaabudu miungu karibu takriban milioni 33 na wanaamini uwepo wa miungu mikuu mitatu, yani Brahma ambaye yeye aliiumba dunia, huyu hawamwabudu maana kazi yake alimaliza. Nao wako kwenye harakati za kutafuta kumjua nani?
Mungu.
Mungu. Wala usishangae, ni kawaida, maana wako kwenye harakati za kutafuta kumjua Mungu. Huyu yeye haabudiwi kwa sababu alishamaliza, lakini kuna Mungu mwingine anaitwa Vishnu. Huyu Vishnu ni Mungu ambaye anatunza ulimwengu mpaka sasa, ili ulimwengu uendelee, Vishnu ndiye anayeutunza. Lakini Mungu mwingine anamuita Shiva, yeye ni Mungu anayeharibu dunia. Kwa hiyo hata sasa hivi kama ni korona ambayo imepiga, ni Mungu ambaye anaitwa Shiva, Mungu wa kuharibu. Jamani, binadamu katika harakati za kutafuta kumjua nani?
Mungu.
Mungu. Tupo kwenye harakati. Wabudha wao wanasema imani yao wanasema hakuna kinachodumu au cha milele hapa duniani, vyote vinapita. Njia ya kufika sehemu bora zaidi ipo katika kuwepo, kuwa na maadili, kutafakari na kuwa na maarifa. Hawaamini kuwepo kwa nafsi ya Mungu kwamba kuna Mungu, hapana. Ila wanaamini kwamba maumivu, furaha na vyote vilivyopo ni vya muda. Utapata maumivu, kuna siku yataisha. Utapata furaha, nayo itaisha. Kwa hiyo hayo ni ya muda, na hakuna Mungu ambaye anaweza kawepo kama nafsi. Anasema kila kitu kilitokea kwa bahati, kilitokea kwa wakati wake, na kitapitia mabadiliko na kitaenda kwa wakati wake. Katika harakati za kutafuta nani jamani?
Mungu.
Hawa nao wanaamini hivyo. Na wao ndio maana wanasema kwa sababu ya mabadiliko, wanaamini hata mtu akifa leo, kama alikuwa anatenda maadili mazuri, maana asisitiza kutenda maadili mazuri, anasema akifa leo anaweza abadilike awe nyanya. Baadaye akifa, miaka ikienda, anaweza abadilike. Kama ulikuwa unatenda mabaya, utabadilika uwe chura. Kwa hiyo kwa namna nyingi, kwa sababu watu wanatafuta namna ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Mbona harakati za mwanadamu kumtafasiri Mungu ni nyingi? Ni kwa sababu gani? Sikiliza neno la Mungu katika Ayubu 11 fungu la 7 hadi la 9. Msomaji, naomba nisomee haraka.
Ayubu 11 mstari wa 7 mpaka wa 9 nasema, Je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu?
Ndio. Hivi unaweza kuvumbua ukuu wa Mungu wewe mwanadamu?
Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Je, utafikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Ni juu mno kama mbingu.
Ni wa juu sana kama mbingu.
Waweza kufanya nini wewe?
Utafanya nini wewe mwanadamu?
Ni wenye kina kuliko kuzimuni.
Ni wa kina mno. Bwana Yesu asifiwe.
Kuliko. Amen. Waweza kujua nini wewe?
Utajua nini kuhusu Mungu?
Cheo chake ni kirefu kuliko
Cheo chake ni kirefu sana kuliko hata dunia unavyoiona.
dunia, ni kipana zaidi ya bahari.
Yaani upana wake unavyoona bahari ya Hindi imeshikana na mawingu, ucheo cha Mungu ni kipana sana kuliko bahari. Haleluya.
Amen.
Hii inaonyesha ya kwamba akili zetu kama wanadamu inafika mahala zinakwama katika harakati za kutafuta kumjua Mungu. Na Mungu ni wa pekee sana, ni mkuu mno, maarifa yake ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda Warumi 11:33 haraka.
Amen. Warumi 11:33 nasema, jinsi zilivyo kuu
Ndiyo. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, Hukumu zake peke yake Hazichunguziki.
utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu za Mungu, akili zake na utajiri ni wa hali ya juu. Mwanadamu hata unapotafuta kujifunza kuhusu Mungu, yabidi uwe mnyenyekevu kumsikiliza anavyosema. Haleluya jamani.
Amina.
Mungu ni wa pekee sana. Ni lazima utafute huyu Mungu ni nani, ni kitu gani sasa, tutamjuaje? Haleluya.
Amen.
Usipotafuta njia za kumjua Mungu, waweza kuishia kuabudu kitu ambacho haukijui. Katika Matendo 17 fungu la 23, kuna watu waliwahi kuabudu Mungu wasiyemjua, ila walimuhitaji Mungu wakaishia kuabudu wasichokijua. Kwa hiyo ni lazima uende utafute njia ambazo zitakusaidia kumjua Mungu ambaye ukuu wake ni wa pekee sana. Matendo 17:23, msomaji.
Matendo 17:23 nasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko, naliyaona mambo ya ibada yenu,
Ndio. Ndio. Niliona ibada zenu.
Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
Nikaona madhabahu iliyoandikwa maneno haya,
kwa Mungu asiyejulikana.
Aha, kwa Mungu asiyefanyaje? Hawa ni Waathene, ishia tu hapo.
Asiyejulikana.
Kule Efeso na Korintho walikuwa na mwabudu Mungu, na ndiyo kweli wanafanya ibada, lakini wameandika ibada hii tunaifanya kwa Mungu asiyefanyaje? Ndiyo, walikuwa kwenye harakati za kutafuta kumjua Mungu ambaye ukuu wake ni wa juu mno na cheo chake ni kipana mno kuliko bahari na ukuu wake ni mrefu mno kuliko hata mbingu.
Asiyejulikana.
Haleluya! Na huyu ndiye Mungu ambaye leo tunahubiri habari zake.
Amen.
Paulo akasema mnaabudu msichokijua. Leo ninahitaji niwaambie habari za Mungu huyo ambaye twaweza kumwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amejifunua kwetu kupitia njia kuu mbili. Njia kuu ngapi jamani?
Mbili.
Mbili. Na hizi njia ndizo ambazo zaweza kutuongoza tu kumjua huyu Mungu. Tofauti na hizi njia, hakuna njia nyingine ambayo itakufanya umjue Mungu. Unaweza ukaishia kufanya mambo mengine tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yapo mambo ambayo Bwana ametufunulia. Ukija kuangalia dini zetu za asili za Kiafrika, Mungu kwetu sisi tunamjua ni kitu chochote ambacho tunakifanya tukiabudu, si ndio jamani? Mungu anadhihirika kupitia wakati mwingine kupitia vichaka, kupitia milima, kupitia miamba na vitu vingine vya asili. Dini zetu za Afrika tuliabudu vitu kama hivyo. Je, huyo ndiye Mungu kweli? Bwana anajifunua kwetu kupitia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni uumbaji na uzoefu wa mwanadamu. Uumbaji na uzoefu wa nini? Wa mwanadamu. Kupitia uumbaji tunaweza tukamuona Mungu wa mbinguni. Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 19 fungu la kwanza.
Zaburi 19 aya ya kwanza nasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Hata unapoangalia anga wakati wa usiku, nyota zimepambwa, mwezi, nyota zinang'aa kila mahala, zinatangaza kazi ya mikono ya nani?
Ya Mungu.
Unapoangalia viumbe vya asili, unapoangalia wanyama, unapoangalia mimea, elewa ya kwamba Mungu amejifunua katika uumbaji wake. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza ikawa ni jambo la ajabu kusikia eti ya kwamba dunia haikuumbwa. Nani aliumba? Na ilitoka wapi? Eti ilijitokeza tu. Mbona nyumba tunajenga hazijawahi kujitokeza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliyeratibu akaweka ratiba ya pekee ya uumbaji. Anasema kupitia uumbaji tunajifunza ukuu wake. Warumi 1 fungu la 20.
Warumi 1:20 nasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana
Ndio. Mambo ambayo hayaonekani
tangu kuumbwa ulimwengu
tangu ulimwengu ulipoumbwa yanaonekana sasa na yanafahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata Hata wasiwe na udhuru.
Hata hakuna atakayekuwa na udhuru mbele. Mimi sikumjua Mungu. Nenda angalia, hata mimea inashuhudia ya kwamba kuna Mungu. Mimi hivi kweli kuna Mungu? Nenda angalia nyota wakati wa usiku, angalia mvua inavyotengenezwa inanyesha, angalia kila sehemu vinatangaza ya kwamba kuna nani?
Kuna Mungu.
Kuna Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani ambaye hakiri ya kwamba kuna Mungu? Hiyo ni njia ya kwanza inayomfunua Mungu. Lakini jambo lingine, uzoefu wa mwanadamu. Uzoefu gani huu? Uzoefu wa mwanadamu unaonyesha ya kwamba hata kama mtu haamini kuwepo kwa nani, bado kuna kitu anachokiabudu. Yaani hata aseme mimi siamini kama kuna Mungu, kuna kitu ambacho anakiabudu, anakiogopa na kitolea heshima. Baba yangu mimi mpaka leo unapoongea hapa hajamwamini Yesu. Na wakati mwingine huwa inatokea anasema, Mungu hayupo. Yesu mwenyewe alisema miaka mingi atakuja, mbona sijawahi kumuona? Sasa ushangae tu akipigwa hata malaria ameugua ugua. Baba Paul unaendeleaje? Mungu mwenyewe ndo anajua bwana atanimalizaje. Unamwambia baba, kwa hiyo sasa hivi umejua kuna Mungu. Mungu tu anajua bwana. Sasa ukimwambia kwamba sio unasema hakuna Mungu wakati anaumwa, hakuelewi. Haleluya jamani.
Amen.
Yaani kuna kitu ndani yetu ambacho kinatufanya tutafute ibada. Hata kama mtu haamini ya kwamba kuna Mungu, kuna kitu hata kama ni kichaka atatafuta kiabudu. Ni uzoefu wa mwanadamu ya kwamba namna tulivyoumbwa, miili yetu na maisha yetu yanahitaji kutoa ibada kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo usipopata Mungu wa kweli utaabudu hata Mungu usiyemjua. Ndio maana Waathene katika Matendo 17:23 neno la Mungu limesema waliandika kwenye madhabahu ibada kwa Mungu asiyefanyaje, ili mradi tu wanaabudu. Haleluya. Uzoefu wa mwanadamu unahitaji ibada. Ukikosa cha kuabudu utaabudu hata kenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaabudu hata chatu. Wale wa kwetu wale wajita wale wa kanda ya ziwa kule. Mupo hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu kule ndugu zangu hawa. Kuna nyoka mmoja anaitwa chatu. Mnamjua chatu? Mpaka kuna watu leo wanaitwa kina Rusatu kwa sababu ya chatu. Ete hutakiwi kumuona chatu amekufa, maana ukimuona tu kuna shida zinatokea. Yaani ukikutana na mjita akaona kuna chatu amekufa hiyo siku. Ukienda ukamwekea kwenye nyumba yake hapo akaamuka akakuta chatu, hiyo nyumba atauza kwa bei ya chini ahame. Yaani utatafuta tu cha kuabudu. Haleluya.
Amen.
Nahitaji nikuambie habari za Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu ambaye cheo chake ni kikubwa mno na kipana kuliko bahari. Haleluya.
Amina.
Sikiliza. Hizo ni njia ya kwanza. Uumbaji wa Mungu unatuonyesha namna Mungu alivyo. Lakini jambo lingine, Mungu amejifunua yeye kupitia maandiko matakatifu. Haleluya jamani.
Amina.
Tutamjua Mungu kupitia Biblia, maandiko matakatifu ameeleza. Unajua hali ya asili unaweza ukaiona ukasema Mungu anatuletea mvua, Mungu anatupatia jua, asante Baba kwa kutupa jua. Jua likipiga, jua likifanyaje?
Likipiga.
Watu wanamtukana Mungu. Yaani huyu Mungu mbona jua mwaka huu limewaka, mazao yote yameungua, haya njaa inauma, ina maana Mungu hatuoni. Wamemtukana kwa sababu ya jua. Mvua ikinyesha, asante Yesu, mvua imenyesha. Ikizidi, Mungu mbona imeleta mafuriko, nyumba yangu imebomoka. Hata hiyo asili ina changamoto katika kujifunza kumjua nani. Lakini haya yote yanakuja kuwekwa wazi kwa nini yanatokea unapokuja kusoma Biblia, mahala ambapo Mungu ametuandikia na kutuonyesha namna Mungu alivyo. Haleluya.
Amina.
Torati 29 fungu la 29.
Torati, Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema,
Ndio.
Mambo ya siri
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Ni ya Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Haleluya.
Amen.
Tunaposoma na kujifunza kuhusu Mungu, tunatafuta mambo ambayo ameyafunua kwetu. Kuna mambo ambayo ameyaandika kwetu, akajifunua, mimi niko hivi, Mungu wenu niko hivi, Mungu wenu niko hivi. Hayo ndiyo tunapaswa kuyaelewa. Mengine ambayo hayajafunuliwa usitafute. Mfano watu wao wanauliza maswali. Kwa hiyo Mungu yeye alitoka wapi? Hajafunua alitoka wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana yeye Mungu, yeye alizaliwa na nani? Hajaandika kwamba alizaliwa na nani.
Baba, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wanauliza swali, hebu nikuulize.
Amina.
Hivi wewe niambie, unajua namna ambavyo baba yako alizaliwa? Hamna. Je, unajua namna ambavyo wewe ulizaliwa? Hamna. Ehe, wewe unajua je ilikuwaje siku baba yako anazaliwa? Haujui, si ndio? Lakini kama alikuambia baba kwamba nilizaliwa mwezi fulani, mwaka fulani na ilikuwa hivi na hivi, si utaelewa jamani?
Ndio.
Kama hajakwambia.
Huwezi kujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaenda mbali zaidi, Mungu amejifunua kwetu kwa namna anavyotaka yeye. Nikajaribu, huwa najaribu kuuliza wanafunzi naojifunza nao kuhusu Mungu. Sema maswali mengine sana kuhusu Mungu tusiyaulize, tuulize tu Biblia imeishia wapi kutufunulia. Maana Mungu amesema yaliyofunuliwa yanatutosha kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia baba yako anaweza akakwambia ndoa alifunga mwaka gani na mama yako. Anaweza akakwambia alizaliwa mwaka gani. Anaweza, lakini kama baba yako kipindi cha ujana wake na utoto alikuwa kikojozi na amekojoa mpaka form 4, atakwambia mimi nilikojoa mpaka form 4, atakwambia.
Hawezi kukwambia.
Jamani mniambie, atakwambia?
Hawezi kukwambia.
Aliyokuambia yanakutosha. Alizaliwa mwaka gani? Alifunga ndoa mama yako mwaka gani? Yanakutosha. Na alipoachia kukojoa kitandani, hilo achana nalo, hajataka kukwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anasema aliyotufunulia yanatutosha sisi na watoto wetu, ila ya sirini hayo yanabaki kuwa ya nani? Ya Mungu wa mbinguni. Sasa je, ikiwa Biblia inatufunulia, mbona bado watu wengine tunaweza tukakataa ya kwamba hakuna Mungu? Zaburi 14 fungu la kwanza, mtu anayesema hakuna Mungu maana yake ni nani?
Pumbavu.
Soma basi. Unatukana watu eh?
Zaburi 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake,
Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Anayeweza kusema hakuna Mungu ni nani jamani? Ni mpumbavu peke yake.
Mpumbavu.
Yaani ameshindwa hata kuangalia nyota zilivyopangwa, zinavyong'aa, mwezi unaandama. Yaani hawezi akaona jua halijawahi kukosea kutoka mashariki kwenda magharibi. Hajawahi kuona bahari maji yamejaa hapo, haijazidi kutoka hapo Kunduchi ikaja hapa. Hajawahi kuona akajua kwamba kuna Mungu. Lakini leo kwa kiburi cha kushiba ugali na ubwabwa anasema hakuna nani?
Hakuna Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakula ubwabwa hapo na sahani ameshiba na asikia anasema Mungu hayupo, kama angekuwepo.
Amen.
Wewe umeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja niende haraka kwa sababu ya muda ambao nimekuwa nao. Naomba nikimbie tu haraka nimalizie tunapoenda kuhitimisha sasa. Mungu wetu amejifunua katika Biblia kwa namna mbalimbali. Kwa namna mbalimbali katika Biblia. Tutasoma tu mafungu hapa machache, sitasoma yote ili nimalize kwa muda sasa. Yeye ni muumbaji. Yeye ni nani jamani? Zaburi 33 fungu la 6 na 9.
Muumbaji.
Zaburi 33 fungu la 6 na 9. Kwa muda wako utasoma na Mwanzo 1 fungu la kwanza na fungu la 26. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kwa hiyo iliumbwa na Mungu. Alijifunua kwamba yeye ndiye muumbaji. Zaburi 33 fungu la 6 na 9 anasemaje?
Zaburi 33 aya 9 nasema
6 alafu usome 9.
6 alafu 9. Naanza na 6 nasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi yake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa ajili yake. 9.
9 nasema,
Ndio.
9 nasema, maana yeye alisema
Ndio. Yeye alisema ikawa.
ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Yeye aliamuru na ikasimama. Haleluya jamani. Yaani kumbe Mungu alisema.
Amina.
Hapo unapoona dunia imeumbwa, Bwana akasema siku ya kwanza iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya pili akasema haya maji ya juu na ya chini yagawanyike, kuwepo na anga, anga likatokea kwa kusema. Huyo ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wanasayansi kwa akili finyu wakafikia wasema eti Mungu ana Biblia ameandika alifanya kazi siku sita, siku sita tu akaumba dunia. Hapana. Hii dunia imeumbwa kwa miaka milioni 6. Ni kweli Mungu aliumba ila miaka milioni ngapi? Maana wanaangalia iliwezekanaje kwa muda wa siku 6 Mungu amalize kuumba dunia. Sayansi inagota, haiwezi kuelewa sayansi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye alitamka ikatokea. Mungu alikuwa anasema haya, nataka wanyama wa kila aina. Piu, huyo tembo huyo huyo. Tayari.
Kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usitafute kujua ilikuwaje. Hivi ni siku 6 kweli? Naona ni kweli aliumba, ila miaka milioni ngapi? Wengine wakasema hamna, ni miaka 6,000, maana kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka mingapi? Biblia imeandika. Hayo ni yako. Mungu amesema kwa siku ngapi? Biblia inaishia hapo. Mungu, jambo la pili, Mungu anajitegemea katika kuweko kwake. Mungu anajitegemea, hategemei chochote ili aishi. Mungu yeye anajitegemea, ana uzima ndani yake. Haleluya.
Amina.
Ana uzima nafsini mwake. Soma Timotheo ya kwanza 6:16.
Timotheo 6:16 nasema,
Ndio.
6:16 nasema, ambaye yeye peke yake, hapatikani na mauti.
Ndio. Yeye peke yake Yeye ni Mungu peke yake ambaye hafi. Hata shetani anakufa. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Yaani kwenye nuru aliyokaa hakuna anayeweza kuikaribia. Alafu
wala hakuna mwanadamu aliyemwona,
wala hakuna mwanadamu aliyemuona,
wala awezaye kumuona.
Anayeweza kumuona Mungu.
Heshima na uweza,
Heshima na uweza una yeye Hata milele.
una yeye hata milele. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu peke yake ndiyo hafi. Ukisoma na Yohana ile 5:26 usisome, utasoma kwa muda wako. Yeye anasema ana uzima ndani yake na uzima huu alimpa mwana wake. Kwa hiyo Mungu anajitegemea, hategemei wewe, hategemei kiumbe chochote. Hata kama dunia haipo, yeye yupo jana na leo hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunasema habari zake kwenye viwanja hivi vya Kwangoi, ya kwamba Mungu anajitegemea nafsini mwake. Jambo la tatu, Mungu ana uwezo kuliko chochote, kuliko chochote.
chochote.
Danieli 4:34 35.
Danieli 4:34 na 35 nasema, hata mwisho wa siku hizo,
Ndio. Hata mwisho wa siku hizo, Nebukadneza mfalme wa Babeli akainua macho yake Ehe.
mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake kizazi hata kizazi.
35.
Ehe.
Na watu wote wanaokaa duniani
Na watu wote wanaokaa duniani
wamehesabiwa kuwa si kitu,
yaani ni kama sio chochote mbele za Mungu, naye hufanya kama anavyotaka
naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wakaao duniani.
katika jeshi la mbinguni hata hao wanaokaa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anafanya kama na huwezi ukamhoji swali, Mungu kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umeleta hili? Hauwezi ukamhoji, anafanya analofanyaje jamani?
Analotaka.
Mungu ni mwenye uwezo juu ya kitu chochote. Nebukadneza alijidai akasema, hii Babeli sio niliyoijenga mimi, na ufalme sio wa kwangu. Hapo hapo akaambiwa utaenda kuishi na wanyama miaka 7. Ndio maana alipotoka kule, fahamu ziliporudi, akasema nimejua ya kwamba kuna nani?
Kuna Mungu.
Akasema huyo ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine, yeye ni mwenye maarifa yote, anajua kila kitu. Zaburi 139 fungu la kwanza hadi la pili.
Zaburi 139
Kila kitu anajua, hata mawazo yako unayowaza sasa hivi anajua, anayaona.
aya ya kwanza nasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu
Unajua tangu ninapoketi na hata ninapokuwa natembea unajua.
na kuondoka kwangu, Umelifahamu wazo langu
Hata wazo langu unalijua ninalowaza sasa.
tokea mbali.
Tangu mbali, hata kabla sijawaza ulijua nitawaza. Huyo ndiye Mungu ambaye hata mawazo yako na mawazo yangu anayajua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ambaye anajua kila kitu, mawazo, hisia zako, hata lile ambalo liko mbele yako anajua.
Amina.
Anajua.
Amina.
Ndiye Mungu tunayetangaza habari zake. Huyo Mungu tunayetangaza, utasoma pia Isaya 46 fungu la 9 hadi la 10 kwa muda wako. Lakini yeye anapatikana kila mahala. Mungu Anapatikana kila wapi?
Kila mahali.
Hebu tusome Zaburi 139 fungu la 7 hadi la 10 kwa haraka.
Zaburi 139 Fungu la 7 hadi la 10 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Fungu la 7 hadi la 10. Hivi utaenda wapi ujiepushe na roho ya Mungu?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi nikimbie uso wa Mungu? Utaenda wapi?
Kama ningepanda mbinguni,
Yaani hata ukisema uende mbinguni, Huko ndiko Mungu anakoishi.
wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu,
Ukasema ninaenda kuzimuni, huko niweke kitanda, Huko na kwenyewe yupo.
wewe uko.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mahala utakakoenda Mungu Huyo ni Mungu, yupo popote.
yuko.
Kumbe unapolala usiku usiogope. Lala hata kama unasikia maluweluwe, mwambie Bwana upo pamoja na mimi. Haleluya.
Amen.
Yuko mahala pale.
Amina.
Kokote ulipo nyumbani, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ana uwezo na nguvu juu ya kila kitu.
Amina.
Sikiliza.
Ndio.
Yeye ni wa milele, hafungwi na wakati, anaishi milele. Soma Zaburi ya 90 fungu la kwanza hadi la pili.
Zaburi 90
Fungu la kwanza hadi la pili.
Fungu la kwanza hadi la pili anasema, Zaburi fungu la kwanza hadi la pili anasema, Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Ndio. Ndio. Bwana amekuwa makao yetu.
Kizazi baada ya kizazi.
Kizazi baada ya kizazi.
Kabla hajazaliwa milima.
Kabla hajazaliwa milima.
Wala hujaiumba dunia.
Wala hujaiumba dunia.
Na tangu milele.
Na tangu milele.
Hata milele.
Hata milele.
Ndiwe Mungu.
Ndiwe Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni wa milele. Milele na milele Mungu yupo.
Amina.
Tunazaliwa, tunakufa, Mungu yupo. Dunia, milima hii kabla haijaumbwa Mungu alikuwepo, hata itakapotoweka Mungu yupo.
Amina.
Hazeeki, wa jana na leo ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni mwenye rehema kwa maisha yetu. Mungu anatupenda sana. Haleluya.
Amina.
Sisi ni akina nani kuwepo kwetu tu hapa? Hivi we uliwahi kutafakari hivi, kwa nini mimi leo nipo mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Hivi uliwahi kutafakari ukajiuliza ulimpa nini Mungu kwa rehema zake? Huenda ni kwa sababu umjue nani?
Mungu.
Mungu wa mbinguni.
Amina.
Fungu la mwisho, Torati 6 fungu la 4 na la 5. 6, 4 na 5. Torati 6, 4 na 5.
Torati 6
4 na 5.
4 na 5. Torati 6 4 na 5 nasema. Torati 6 4 na 5 nasema. Sikiza ee Israeli.
Sikiza we Israeli.
Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu.
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana
Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako
Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Amina.
Umemaliza?
Nimemaliza mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, anasema mpende kwa moyo wako wote na kwa akili zako maana yeye ndiye Mungu.
zote,
Ikiwa hapa duniani kuna kitu nakipenda kuliko Mungu, basi elewa huyu ndiye amekuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anahitaji tujitoe kwa ajili yake, muda tuutoe kwa ajili yake, maisha yetu kwa ajili yake, maana yeye ndiye Mungu wa mbinguni. Ni wangapi jioni ya leo anasema ya kwamba Baba, ninahitaji nikujue wewe katika maisha yangu, na ni kusudi langu niendelee kujifunza, nikujue wewe Mungu wa kweli. Ninatamani wewe Mungu ambaye uwezo wako ni wa juu mno na maarifa yako ni mapana kama bahari, akili zako ambaye hazichunguziki. Ninahitaji niendelee kukujua kama ulivyojifunua katika neno lako, katika Biblia. Ninatamani uendelee kunifundisha nikujue, ili siku Yesu anaporudi nipate uzima wa milele. Kama ni kusudi lako, kwa nini usisimame nami tunapoomba jioni ya leo? Bwana akubariki sana.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Mungu anakupenda.
Amina.
Bwana anatupenda.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.
Na jioni ya leo niwakaribishe kesho tena kwa siku nyingine, kwa somo lingine la pekee ambalo litaendelea kugusa maisha yetu. Mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, mikutano imeanza na tunaendelea kujifunza kumjua Mungu. Tuko hapa tu kumjua tunayemtumikia, ili hata kama unamtumikia usije ukashangaa unatumikia kumbe Mungu siyefanyaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana tumeona nadharia nyingi zinazomweleza kuhusu Mungu, kumbe akili zetu bado zinatafuta kumjua nani?
Mungu.
Na ndio maana tunaweka dhana mbalimbali, lakini tutajifunza katika majuma haya mawili, na neno la Mungu Biblia itatueleza namna Mungu ambavyo amejifunua kwetu. Bwana awabariki sana.
Amina.
Tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, Baba mwenye uwezo na neema, Baba mwenye upendo na fadhili, asante kwa ajili ya siku ya leo uliyotupatia. Ni kwa neema yako tuna rehema kiasi kwamba bado tunaongea. Maana muda huu tunapofanya ibada hii hapa, kuna wengine sasa wanakata roho, kuna wengine wanazikwa, kuna wengine hawawezi kuongea, kuna wengine wamepoteza matumaini. Lakini Baba, sisi ni akina nani? Umetupendelea kwa namna ya ajabu sana.
Amina.
Jina lako litukuzwe.
Amina.
Tumejifunza ukuu wako na neema yako. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako pamoja na mkutano huu, upate kutulinda, maana ndiwe Mungu wetu, Mungu mwenye uwezo. Mahali hapa hata kama kuna watu wamekuja na changamoto, wengine ni wagonjwa, wana changamoto za familia, changamoto za uchumi, Baba ingilia kati ukawatetee watu wako.
Amina.
Tusaidie kukujua wewe, na siku Yesu utakaporudi tupate ukulaki mawinguni.
Amina.
Asante kwa ajili ya hao ambao leo wametoa muda wao kuja kujifunza. Endelea kuwabariki, wasijisikie kupungukiwa hata pale ambapo hawakutegemea. Baba, kawazidishie maradufu, ili hata kesho waendelee kujua ya kwamba wewe ni Mungu unayewajali watu wako.
Amina.
Uwe nasi, tuandae kwa ajili ya ibada ya kesho tena tutakapokuja kuendelea kujifunza ukuu wako. Neema yako iwe nasi, kwa jina la Yesu tumekuomba, amen.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Niwakaribishe siku ya kesho. Kesho tutaanza kwa muda vizuri. Mungu awabariki. Kwaya Kinzudi, wakati watu wanapotawanyika hapa, hebu leteni wimbo sasa na tuendelee kumsifu Bwana kwa njia hiyo. Wimbo tunapokuwa tumefika hapa mwisho. Bwana awabariki.
Amina.
Lakini